Usithubutu kufanya mambo haya 8 baada ya kuamka kutoka katika ndoto. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakifanya makosa baada ya kuamka kutoka katika ndoto, na mwisho wa siku wameishia kujilaumu. Leo nimekuandalia somo hili zuri. Kabla hatujaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze na awafanikishe kwenye kila jambo ambalo mnalifanya. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie mambo 8 ambayo hutakiwi kuthubutu kuyafanya kabisa baada ya kuamka kutoka katika ndoto. Namba 1, usithubutu kupuuza ndoto kabisa. Ndoto ni njia mojawapo ambayo Mungu huitumia kuzungumza na watu wake, na asilimia kubwa ya ndoto ambazo unakuwa unaziota huwa zinakuwa zimebeba ujumbe. Ni muhimu sana kuzingatia ndoto uliyoiota. Watu wengi wamekuwa wakipuuza ndoto wanazoziota na mwisho wa siku wanajikuta wakiingia kwenye majanga, kwa sababu ndoto uliyoiota inaweza ikawa imebeba ujumbe au onyo au ufunuo juu ya jambo fulani. Ni muhimu sana ukafuatilia ndoto hiyo, kwa sababu ndoto, asilimia kubwa ya ndoto ambazo mwanadamu anaziota huwa zinakuwa zimebeba ujumbe. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 37 na mstari wa 5 hadi wa 11 imeandikwa nukuu, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikininamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Tunaanza kuona Yusufu aliota ndoto, na ndoto aliyoiota Yusufu ilikuwa imebeba ujumbe wa hatima yake. Kwa hiyo ni muhimu sana unapoota ndoto usipende kupuuzia ndoto unayoiota, kwa sababu ndoto huwa inakuwa imebeba ujumbe. Kupitia ndoto Mungu anaweza kukufunulia maisha yako yatakuwaje. Kwa hiyo ni muhimu sana kufuatilia ndoto ambazo unaziota. Lakini jambo la pili, usithubutu kumshirikisha ndoto yako mtu asiye sahihi. Sio kila mtu amekomaa kiroho au ana furaha kuhusu hatima yako. Unapomshirikisha mtu asiye sahihi, anaweza akageuka kuwa mpinzani au anaweza akakupatia tafsiri isiyo sahihi. Yusufu aliwashirikisha ndugu zake ndoto zake, na jambo hili likapelekea ndugu zake waanze kumchukia. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 37 na mstari wa 8 imeandikwa nukuu, ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Tunaanza kuona jambo la msingi ambalo unatakiwa ulifanye, usithubutu kumshirikisha ndoto yako mtu asiye sahihi. Watu wengi wamekuwa wakifanya kosa hili. Baada ya kuota ndoto, baada ya wao kuamka, wanaanza kuhadisia watu wasio sahihi. Nataka nikwambie, sio kila mtu amekomaa kiroho, sio kila mtu anaweza akaelewa ndoto uliyoiota. Tunaanza kuona Yusufu aliota ndoto. Baada ya kuota ndoto akawashirikisha ndugu zake. Badala ya ndugu zake kumsapoti, wakaanza kumpinga na kumchukia kabisa. Kwa hiyo jambo hili ni jambo la msingi sana. Usithubutu kumshirikisha ndoto yako mtu asiye sahihi. Usithubutu kabisa, kwa sababu mtu huyo ambaye sio sahihi unapokwenda kumshirikisha, Jambo la kwanza, anaweza akageuka kuwa mpinzani kwako, lakini pia jambo la pili, kwa sababu ya ndoto yako anaweza akakuchukia. Lakini jambo la tatu linaweza kutokea, anaweza akakupa tafsiri ambayo sio sahihi. Hili ni jambo la msingi sana ambalo hutakiwi kulifanya. Usithubutu kumshirikisha ndoto yako mtu asiye sahihi. Lakini jambo la tatu, usithubutu kusahau au kutoandika ndoto uliyoiota. Jambo la msingi ambalo unatakiwa ulitambue, usithubutu kusahau au kutokuandika ndoto uliyoiota. Siku zote ndoto huwa unapotea, lakini pia unaposahau au kupuuzia ndoto uliyoiota, unaweza ukajikuta unapoteza ujumbe uliokuwa ndani ya ndoto hiyo. Ni muhimu sana usiwe mtu wa kupuuzia ndoto unayoiota, kwa sababu ndoto, asilimia kubwa ya ndoto ambazo watu wanaota huwa zinakuwa zimebeba ujumbe, huwa zinakuwa zimebeba mafunuo juu ya jambo fulani. Kwa hiyo ni muhimu usipuuzie kusahau au usipuuzie kuandika. Unapoota ndoto ni muhimu ukaandika ndoto ile ilikuwaje. Unaweza ukachukua daftari ukaandika ndoto hiyo ilikuwaje, na baada ya kuandika ndoto ile ilikuwaje, unaweza, kwa sababu ndoto huwa zina tabia ya kupotea. Ndio maana unaweza kuota ndoto ukaamka usiku kabisa unaikumbuka ndoto hiyo ilikuwaje, lakini baada ya kurudi kulala tena ukija kuamka unashangaa ndoto hiyo inakuwa imepotea. Kwanza, jambo la msingi ambalo unatakiwa ulitambue, ndoto huwa ina tabia ya kupotea. Kwa hiyo ni muhimu sana usipuuzie. Unapoota ndoto basi hakikisha unapata hata sehemu ya kunoti ile ndoto ilikuwaje, unaiandika jinsi ilivyokuwa ile ndoto. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana na hii itakusaidia sana. Lakini jambo la nne ambalo hutakiwi kulifanya, usithubutu kuchukua hatua za haraka za kihisia kulingana na ndoto. Hili ni jambo la msingi sana. Usithubutu kuchukua hatua za haraka za kihisia kulingana na ndoto. Siku zote kutenda kwa hofu, hasira au haraka kunaweza kukakuongoza nje ya mapenzi ya Mungu. Kwa siku zote ufafanuzi wa kiroho unahitaji utulivu na maombi, si hofu. Hili ni jambo la msingi sana ambalo unatakiwa ulitambue. Usisubutu kuchukua hatua za haraka za kihisia kulingana na ndoto. Sio baada ya kuota ndoto unaamka unaanza kuongozwa na hisia. Sisi huwa hatuongozwi na hisia, ila tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Jambo la ambalo unatakiwa ulitambue siku zote, ufafanuzi wa kiroho unahitaji utulivu na maombi, sio hofu. Hii ni jambo la msingi. Watu wengi wamekuwa wakichukua maamuzi ambayo sio sahihi. Unakuta mtu ameota ndoto fulani, kwa sababu amemwona mtu fulani, anaamua kuchukua maamuzi ambayo sio sahihi juu ya mtu huyo pasipo kumsikiliza Roho Mtakatifu anasema nini. Hili ni jambo la msingi ambalo unatakiwa ulitambue. Siku zote ufafanuzi wa kiroho unahitaji utulivu na maombi, sio hofu. Unatakiwa muombe Roho Mtakatifu akuongoze, akufunulie, je, ndoto hiyo huwa inaashiria kitu gani, imebeba kitu gani? Hili ni jambo la msingi. Hutakiwi, usisubutu kuchukua hatua za haraka za kihisia kulingana na ndoto. Lakini jambo la namba 5, usisubutu kupuuza shukrani baada ya Mungu kukuonya au kukufunulia juu ya jambo fulani. Siku zote kutokushukuru huwa kunafunga mlango wa mafunuo. Ukisoma kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 18 imeandikwa, shukuruni kwa kila jambo. Ni muhimu baada ya kuamka kutoka katika ndoto upate muda wa kumshukuru Mungu, upate muda wa kumwambia Mungu asante. Yamkini Mungu anaweza akawa amekuletea onyo, kwa hiyo unatakiwa umshukuru Mungu, au Mungu anaweza akawa amekufunulia jambo fulani ambalo litatokea. Kwa hiyo baada ya Mungu kukufunulia, anza kumshukuru Mungu kwa kufunulia jambo hilo. Lakini jambo namba 6, usithubutu kurudi kulala tena bila kufanya maombi. Ndoto nyingi huja wakati wa vita vya kiroho, na unaporudi kulala bila kuomba kutamfanya adui yako aendelee kukushambulia. Kwa hili ni jambo la msingi, usithubutu kurudi kulala tena bila kufanya maombi. Ni muhimu baada ya kuota ndoto, ingia anza kufanya maombi. Lakini jambo namba 7, usithubutu kupuuza ndoto zenye maonyo. Hili ni jambo la msingi sana, usithubutu kupuuza ndoto zenye maonyo. Kuna muda Mungu anaweza akakuonya kupitia ndoto. Kwa hiyo baada ya kuamka hutakiwi kupuuza ndoto hile kabisa. Lakini jambo namba 8, usithubutu kutafuta tafsiri ya ndoto yako kutoka kwenye vyanzo visivyo sahihi. Kwa mfano, kwenda kwa waganga au wasoma nyota au wachawi huleta mashambulizi kwenye maisha yako. Kwa hiyo hakikisha unatafuta tafsiri kutoka kwa Mungu na wala sio kutoka kwenye vyanzo visivyo sahihi. Watu wengi wamekuwa wakitafuta tafsiri za ndoto zao kutoka kwenye vyanzo ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo ni muhimu sana utambue jambo hili, usithubutu kutafuta tafsiri ya ndoto yako kutoka kwenye vyanzo visivyo sahihi. Kwa mfano, usithubutu kwenda kutafuta tafsiri ya ndoto yako kutoka kwa waganga, wasoma nyota, wapiga ramli na kadhalika. Ni muhimu utafute tafsiri ya ndoto yako kutoka kwa Mungu. Mwambie Roho Mtakatifu akufunulie anaashiria vitu gani au ndoto ile imebeba kitu gani. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza.
Lakini pia kabla sijaondoka hewani, hebu ningependa uniambie unatufuatilia kutoka nchi gani au mkoa gani au sehemu gani unakotufuatilia. Mungu akubariki wewe utakaotumia muda wako kushare link ya video hii. Mungu akajibu hitaji la moyo wako. Nikutakie wakati mwema.